Wasiliane. Mwenge wa Mwitongo tayari nano amempatia mwenge, anawasha kama ishara ya kumwenzi mwasisi wa Mwenge wa Uhuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makofi mengi, makofi mengi na unawaka, unameremeta kama ulivyo mwenge wa kawaida ambao ametumia kuwasha mwenge huo. Makofi mengi kwa heshima na vigelegele, tumpigie kwa shangwe kubwa kabisa. Asante sana. Teremka. Asante sana, nashukuru sana tukio hili na mkuu wetu wa mkoa Mara na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ya Mwenge wa Mwitongo. Kwa kweli ambao leo unatimiza umri wa miaka mengi, tuwashangilie.
Kwenye mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kuja kutembelea na kuzuru makazi ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kaburi ambapo amelala baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa Taifa ndiyo mwasisi mwenyewe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia ndiyo mwasisi wa Mwenge wa Uhuru wenyewe na ndiyo mwasisi wa taifa letu hili. Alitoa muda wake, maarifa yake na kila alicho nacho katika kutafuta ukombozi wa nchi yetu, lakini pia baada ya ukombozi wa taifa hili kuendelea kuliunganisha na kuhakikisha kwamba linaendelea kupiga hatua katika maendeleo. Baba wa Taifa alipenda haki. Baba wa Taifa alipenda usawa, lakini pia Baba wa Taifa alipenda watu wajitegemee. Ndio maana katika maeneo yote na hotuba zake zote alikuwa akiendelea kuyaenzi hayo. Na sisi tunapita na Mwenge wa Uhuru kote nchini tukiendelea kueneza falsafa ya Mwenge wa Uhuru ambayo imeasisiwa na Baba wa Taifa yeye mwenyewe, ya kuleta matumaini ambapo hapana matumaini, kuendelea kueneza upendo mahali ambapo pana chuki, lakini heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Pamoja na jumbe hizo mahususi za falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia kupitia Mwenge wa Uhuru mwaka huu tunaendelea kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni uchaguzi wa ngazi ya awali ya madaraka kwa umma ndani ya taifa letu. Lakini pia ni masuala ya uhifadhi wa mazingira. Baba wa Taifa pia alikuwa champion, balozi wa mazingira katika maeneo yote alipokuwa akifanya kazi, hata alipokuwa mwalimu na baadaye pia alipokuwa rais wa taifa letu, alikuwa bado akiendelea kuyapenda na kuyaenzi sana mazingira. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuongeza nguvu, kwa sababu Baba wa Taifa pia aliongeza nguvu kubwa sana kwenye mapambano dhidi ya maradhi. Kwa kupitia Mwenge wa Uhuru pia tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi pamoja na ugonjwa wa malaria. Lakini katika kwenye kuipenda ile haki, Baba wa Taifa pia alichukia kwa dhati ya moyo wake vitendo vya rushwa. Ndio maana alikuwa anataka watu waendelee kuhudumiwa kwa usawa na watu wote wawajibike kwa nafasi zao ili kuhakikisha kwamba haki inasimama ndani ya taifa hili na hakuna yeyote anayeonewa wala kunyanyaswa kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Pia tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya adui rushwa. Sote tukifahamu ya kwamba jukumu la kuzuia rushwa si la mtu mmoja wala si la taasisi moja, lakini viongozi wetu wamekuwa wakionyesha dira hiyo tangu Baba wa Taifa alivyoionyesha hapo awali kabisa kwenye kutengeneza misingi ya taifa hili. Lakini pia changamoto ya dawa za kulevya tunaendelea kuhamasisha wananchi. Baba wa Taifa aliwapenda sana vijana na aliamini katika vijana kwamba ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini dawa za kulevya zimekuwa janga zikififisha nguvu zile za vijana ambao wanatakiwa wazitoe kwenye mchango wa taifa hili, badala yake wamekuwa waraibu na watumiaji wa dawa za kulevya na hawawezi tena kutoa mchango huo. Kwa pia tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya, huku wakitoa ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Lakini pia ni masuala ya lishe, tunaendelea kuwakumbusha wananchi ili afya zao ziendelee kuwa imara, lazima wazingatie lishe bora kwa ujenzi wa afya zao. Kwa hiyo tumefurahi kuja kwa Baba wa Taifa hapa, na naamini kupitia baraka zake za kuzuru kaburi hili tutaendelea na safari. Tumeshapita katika halmashauri 122 na sasa zimebaki halmashauri 73. Tukiendelea na safari hii mpaka tutakapomkabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Oktoba pale Mwanza. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Safi. Tunashukuru sana.
Mwenge wa Uhuru hoye! Mwenge wa Mwitongo hoye! Yes. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, leo katika mkoa wa Mara Hususan katika wilaya hii ya Butiama na hapa nyumbani kwa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumepata pia bahati na fursa ya kuwasha mwenge wa Mwitongo. Na mwenge huu wa Mwitongo umewashwa na Mwenge wa Uhuru. Sasa kama ulivyo Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Mwitongo pia umetimiza miaka 60 tangu ulipoanza kuwashwa, na umekuwa ukiwashwa kila mwaka na Mwenge wa Uhuru unapodhuru maeneo haya. Sasa kwa sisi Wanamara na Wanabutiama, kwetu ni faraja kubwa kuona kwamba tukio hili adhimu na muhimu sana limekuwa likiendelea. Niseme tu kwamba Baba wa Taifa ndiye muasisi wa mbio hizi za Mwenge, na kama ilivyo inavyojulikana kwa wote, Baba wa Taifa alikuwa anapinga kwa nguvu zote dhulma, alikuwa anataka haki kwa wote, alikuwa anapenda kutunza mazingira. Na nimefurahi mwaka huu kauli mbiu ya mbio za Mwenge imejipambanua vizuri kabisa. Inasema tutunze mazingira na tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Maendeleo hayo endelevu ndiyo ilikuwa dhima na azma kuu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa kifupi tu mkuu, wakati unasubiriwa kule, unajivunia vipi kuadhimisha Mwenge wa Uhuru wa Mwitongo sasa?
Sisi kama Wanamara kwa kweli tunachukulia tukio hili kwa namna ya pekee kabisa, na tunaona kuwa hii ni bahati ya pekee kwamba tumeendelea kuadhimisha tukio hili muhimu. Na niwaeleze tu Wanamara na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumwenzi Baba wa Taifa. Mambo aliyokuwa akiyafanya kwa taifa letu ni mambo yalikuwa yanatoka kwa dhati ya moyo wake, na alikuwa anapenda kwa dhati ya moyo wake taifa letu na wananchi wetu wote, bila kujali dini, rangi, kabila wala ubaguzi wa aina yoyote ule. Kwa kuzingatia hilo basi, ujumbe wa Mwenge wa Mwitongo leo kwenu nyote, tuchukie dhulma, tusimamie haki, tutunze mazingira na tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi wa serikali kuu mwakani.